Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.
Three.
Naomba maaskofu wasimame
Bishop, please stand
popote pale tulipo.
wherever you are.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya Mheshimiwa Rais.
Father, we thank you for Honorable President.
Asante kwa neema yako
Thank you for your grace
kama alivyokuja kwa unyenyekevu
as she came in humbleness at your altar.
kwenye madhabahu yako. Tunatamka baraka juu yako.
We declare blessings over her.
Na kutamkia baraka unapotoka na kuingia, baraka unapoketi, unapoamka.
I declare blessings to you as you go in and come out. Blessing as you sit, as you wake up.
Mungu akuongezee nguvu
May God increase you in strength.
kadri ya siku zako zinavyoongezeka, na nguvu zako zitaongezeka, kiroho zitaongezeka, kiafya zitaongezeka, kiuongozi zitaongezeka.
As your days increases, so shall be your strength. In spirit they will increase. In health they will increase. In leadership may they increase.
Hautapungua, utaongezeka.
You won't decrease. You will increase.
Hautagawanyika, utazidishwa.
You won't be divided. You'll be multiplied.
Tunafuta alama za toa,
We erase all the division.
tunafuta alama za gawanya
We erase all the subtraction upon you and upon the leadership you are given.
juu yako na juu ya uongozi uliopewa. Tunaweka alama ya kuongezeka, tunaweka alama ya kuzidishwa.
We put the sign of increase. We put the sign of multiplication.
Hakuna alama ya toa wala gawanya, bali alama ya kuzidishwa na kuongezeka iko juu yako.
There is no division, no multiplication, but multiplication and increase is upon you.
Utaongezeka sana kwa hekima, kwa uongozi, kwa mamlaka, kwa utisho, katika jina la Yesu.
You will increase a lot with wisdom, leadership, authority, and with fear. In Jesus' name, amen.
Amen.
Ama kwa hakika Mungu aendelee kuibariki Tanzania, Mungu aendelee kuibariki Afrika, kwa sababu Tanzania tunaendelea kujaliwa marais ambao wanakuwa na uwezo mkubwa na utendaji kazi wao ni utendaji uliotukuka kabisa. Hongera nyingi ziweze kwenda kwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan kwa uimara anaoonyesha leo hii. Pia siku ya Jumamosi ameweza kuzindua lile hema la Mchungaji Mwamposa, Mtume Mwamposa, lile hema sehemu ya kufanyia ibada ambao ni mahema mapya ambayo ameyajenga Mwamposa. Hivyo katika uzinduzi Rais Samia ameweza kufika kutia baraka, lakini pia naye ameweza kufanyiwa maombi maalum ya kuweza kumuongezea baraka. Ama kwa hakika ni jambo la kujivunia kwa sababu rais pia ameweza kuonesha yeye ni rais wa wote, habagui dini wala kabila. Kwa hakika hilo ni jambo la kufurahisha zaidi. Binafsi mimi niseme kwamba hili jambo limenifurahisha sana na imani yangu ni kwamba Watanzania wengi wameweza kufurahishwa kwa sababu rais ameweza kuonesha kwamba hii nchi yetu sisi ni moja, sisi hatuna ubaguzi wa dini, kabila wala rangi. Ni kitendo ambacho kimefurahisha watu wengi sana, lakini pia kama kumbukumbu zako ziko vizuri, haya mambo sisi Tanzania tujaanza leo. Kama unakumbuka hayati marehemu rais aliyepita John Pombe Magufuli alishawahi kuwa akiwa kanisani, lakini akachangisha pesa za kujenga msikiti. Hii inaendelea kudhihirisha kwamba marais tunaobahatika kuwapata ni marais wenye upendo, ni marais ambao wanaipeleka Tanzania katika, wanaendelea kuidhihirishia dunia kwamba Tanzania ndio kisiwa cha amani, kwa sababu mambo kama haya nchi za watu huwezi kuyakuta. Yaani nchi nyingi zenye vita, zenye migogoro, huwezi kukuta wana mshikamano mkubwa kama Tanzania tulionao. Na mshikamano huu na amani hii mara nyingi inaanza kulindwa na viongozi kama hawa. Hongera kwake Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Pia alisindikizwa na viongozi wengi, alikuwepo hapo Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, walikuwepo wakuu wa mikoa, walikuwepo wabunge, walikuwepo mawaziri, walikuwa wageni wakuu, ulikuwa ni ugeni mzito sana Mwamposa aliweza kupokea. Lakini pia shukrani nyingi kwa Mwamposa kwa sababu Mwamposa amekuwa ni wakala mzuri wa amani, amekuwa ni mtu ambaye anahusia sana amani, mshikamano na upendo. Hii ndio Tanzania yetu. Sijajua wewe umelichukuliaje hili swala. Hebu andika maoni yako hapo chini, niandikie comment yako hapo chini. Je, hili swala kwa upande wako umelionaje? Hii hapa ni Zaro Media, nikuage mimi sina la ziada. Bye bye.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.